Wana Simba tumekuwa na imani kubwa, wana Simba tunakubali matokeo kwa sababu tunajua mwisho wa siku ligi inaanza, tutakwenda tunapambana inshallah.
Vizuri sana.
Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba tuendelee kutimiza majukumu yetu, tuunge mkono wachezaji wetu pamoja na management ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi.
Kesho naamka mapema. Hakuna aliyeumia baba. Hakuna mtu aliyeumia, tuna enjoy.
Kisugu, tunataka tuzungumzie performance ya wachezaji wenu, Debora Mavambo, wakina Okejepha, wakina Joshua Mutale, kwa namna ambavyo wameonyesha leo. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mngeweza kufungwa nyingi sana kwa sababu hamjazoeana, lakini haijawa hivyo. Wachezaji wamekuwa wameonyesha kiwango bora sana.
Simba tumefanya usajili bora, tumefanya wachezaji wenye quality kubwa, tumefanya usajili wa wachezaji ambao wana talent kubwa, na ndio maana tuliwaambia mapema kwamba tunakwenda kuiona Simba mabadiliko. Kila mmoja ameona performance ya Simba. Kwa hiyo kikubwa kama ulivyoona, angalia cha ajabu, Simba siku zote ikifungwa hususan na watani, unaona namna ambavyo mashabiki walivyokuwa na panic. Leo mashabiki wana enjoy, wanakubali matokeo, wanarudi nyumbani katika hali ya kawaida ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Tena ya wazi.
Katika watu wa kwanza duniani wanatamani VAR leo ingekuwepo ni Simba Sports. Kilichotokea dakika ya 93 nafikiri mmekiona.
Nimeumia refa yule Sasiri.
Tunampongeza Elisasi.
Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hersi Said kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje
Pongeza Elisasi. Aliyotu.
Marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba
aliyefanya.
Kwa nini unasema kazi aloitumu?
na Yanga.
Jamani kidogo tusikilizane kidogo.
Kwa nini unasema kazi alotumu?
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini penalty.
Penalty. Au mtu
Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje?
aadhibiwe.
Wewe ndio uliyehukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje aliyofanya.
Na tunampongeza.
Bwana Mikoi, nataka utueleze namna ambavyo umetazama kiwango cha golikipa Musa Kamara ambaye leo
Wewe tuache.
kama na wewe na angalia
Oya simu hapo.
Angalia lao sema baba.
Angaeni sati mfukoni kuna funguo.
Bwana Kisugu, nataka tuambie namna ambavyo mtazama golikipa Musa Kamara ambaye amedaka mchezo wa leo, lakini pia amedaka mchezo uliopita dhidi ya APR Kisugu dakika kadhaa. Kiwango chake kinatosha kusema Simba iko salama kwenye la golikipa.
Mimi nafikiri wachezaji wote tuliosajili Simba ni wachezaji bora. Musa Kamara ni mmoja mchezaji ambao mwaka huu tumsajili. Performance yake na kiwango chake nafikiri mmekiona. Na sisi kwa sababu tunajua uwezo wake, na ndio maana management ya Simba wameshawishika kwenda kumchukua. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kamara anakuja kutekeleza moja ya majukumu ya kazi yake.
Bwana, nambari 17 unaizungumziaje?
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Maliza moja moja Debora.
Debora
Anaimbwa sana hapa.
nasema wamecheza vizuri, kila mmoja ameona. Na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri, wametekeleza majukumu yao sawa sawa, na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndwele tugange.
Ubaya! Ubaya! Tunakwenda kwenye nafasi ya tatu, mshindi wa kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu, kwa sababu utaratibu wa mashindano anatakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi naamini tutakuja, tutacheza na tutafanya vizuri inshallah.
Msimu huu matarajio yako ni nini kwa timu yako unavyoiona?
Matarajio makubwa, matarajio makubwa na ufahari na ile nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike. Hii timu ina wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, ubora, ubaya, ubaya, ubaya.
Kisugu, wachezaji wangapi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamecheza leo wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans first 11?
No comment.
Bwana Kisugu, tumeona on target zimepigwa tatu za Simba huku na Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga hajapata goli hata moja. Unafikiri kuna shida gani kwenye finishing?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu zaidi. Ni jambo ambalo linahitajika kumwachia mwalimu zaidi, kwa sababu mwenye jukumu la kuangalia nani cha kurekebisha katika pitch ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu tumwachie endelee kufanya kazi yake, na ina imani kwamba kila jambo litakwenda vizuri